Mtazamaji, karibu sana. Jina langu naitwa Dr. Bernard Matofali, daktari wa kinywa na meno, napatikana hospitali ya Kitonka. Leo nitakupa elimu kidogo juu ya sababu zinazopelekea kinywa kuweza kutoa harufu mbaya. Hivi ni kwa kiasi gani unaathirika au ni kwa kiasi gani unakosa amani pale unapogundua kuwa kinywa chako kinatoa harufu mbaya, au kinywa cha rafiki yako au mtu wa karibu na wewe? Nafikiri hii inakuathiri sana. Lakini hivi unajua sababu gani zilizopelekea kinywa kuweza kutoa harufu mbaya? Lakini unajua pia kuwa tatizo la kinywa kutoa harufu mbaya linatibika? Leo nitakujuza. Karibu tuwe sambamba. Naenda moja kwa moja kwenye sababu zinazopelekea kinywa kuweza kutoa harufu mbaya. Sababu kubwa ya kwanza ni uwepo wa mabaki ya chakula ambao ni uchafu ambao unakuwa umeganda katikati ya jino na fizi au meno na fizi, unaoitwa ugaga kwa lugha ya Kiswahili. Huu uchafu unatokana na mabaki ya vyakula baada ya kula chakula na chakula kikakaa maeneo ya kwenye meno au mdomoni bila kuondolewa kwa muda mrefu. Mfano, wakati unapiga mswaki, mswaki haukupita maeneo hayo, au mswaki wako brush zilikuwa zimelala, wakati unapiga brush hazikuweza kuondoa uchafu. Sasa huo uchafu ukishambuliwa na bakteria unaganda katikati ya jino na fizi. Inafikia kipindi hata ukipiga mswaki huo uchafu hauwezi kutoka. Sasa kwa sababu huo uchafu ndani una bakteria, lakini pia ni muozo wa vyakula, unakuwa ni chanzo kikubwa sana cha kuweza kusababisha harufu mbaya ya kinywa. Lakini sababu nyingine ni kutoboka kwa meno au kuoza kwa meno. Meno yanapokuwa yametoboka au yameoza huwa yanatengeneza mashimo mashimo. Yale mashimo mashimo, unapokuwa umekula vyakula, vyakula hujaa ndani ya mashimo. Vikishajaa ndani ya mashimo vinaanza kuoza. Kwa sababu ukipiga mswaki hauwezi kufika kwenye shimo kuondoa yale mabaki yote ya vyakula. Ule uozo unaanza kusababisha au kutengeneza harufu mbaya. Unapokuwa unaongea, harufu mbaya inatoka ambayo imetokana na uozo wa vyakula ambavyo vimejaa kwenye mashimo mashimo ya kwenye meno. Lakini sababu nyingine pia inaweza ikawa kutokusafisha ulimi, kutokupiga mswaki vizuri, kusafisha ulimi. Unaweza kuwa unapiga mswaki sehemu nyingine, lakini kumbe ulimi wako hausafishi. Sina hakika kama unatambua hilo kitu. Sijui. Lakini leo nafikiri utaelewa kwamba unapopiga mswaki hata ulimi unatakiwa uusafishe, usafishe taratibu ili kuondoa yale mabaki ya vyakula juu ya ulimi ambayo pia yanakuwa ni chanzo cha kuweza kusababisha harufu mbaya ya kinywa. Lakini sababu nyingine inaweza ikatokana na uwepo wa vidonda vidogo vidogo ambavyo vinapatikana kwenye koo au vinapatikana mdomoni. Sasa kama imefikia kipindi ambapo labda vidonda vipo kwenye koo, unapata maumivu na unatoa harufu mbaya ya kinywa, madaktari wapo kwa ajili ya kuweza kukusaidia shida za namna kama hizo hapo. Nafikiri hizo ni baadhi ya sababu zinazopelekea kuweza kutengenezwa kwa harufu mbaya ya kinywa pale ambapo mtu anakuwa anaongea au pale mtu ambapo anakuwa amekaa hivi labda ametulia, wengine hata kikaa tu, lakini bado ile harufu anakuwa anaipata. Hizo ni sababu kuu. Sasa tuende moja kwa moja kwenye namna ambavyo mtu anaweza akaondokana na tatizo hili kama halijamfika. Cha kwanza, kama tatizo bado halijakufika, kwa sababu hili tatizo linaweza likampata mtu yeyote, sio kwa ajili ya watu fulani tu, hapana, linaweza likampata mtu yeyote. Kabla halijakufika, basi jifunze njia nzuri ya kuweza kusafisha kinywa chako, ikiwa pamoja ni na kupiga mswaki vizuri, mswaki ambao uko sawa, unamaanisha mswaki ambao brush zake hazijakatika katika au kulala. Upige mswaki vizuri, tena ukiwa umetulia, mswaki upite kila eneo. Hii ni njia ya kwanza kabisa itakayo kuzuia wewe usiweze kuathirika na tatizo la harufu mbaya ya kinywa. Lakini pia kama mtu ameshaathirika na hili tatizo, aweze kufanya nini au afanye nini? Unaweza kuwa umeathirika na hili tatizo na bado watu wakawa hawakwambii, ila utagundua pale ambapo ukiwa unaongea unaona mtu huyu hataki kukaa karibu na wewe. Unaongea lakini mtu amegeuka upande mwingine, hataki kukaa karibu na wewe kwa sababu ya harufu mbaya ambayo inakuwa inatoka mdomoni mwako pale ambapo unakuwa unaongea. Kama umegundua tatizo hili au kama ndugu zako, rafiki zako wamekwambia, usife moyo kwa sababu hili tatizo linatibika. Tunachokifanya sisi kama madaktari wa kinywa na meno, tunachokifanya cha kwanza ni kugundua chanzo cha harufu mbaya ya kinywa chako ni kipi.
Je, ni uchafu unaobana kwenye meno na fizi ambao unaitwa ugaga au calculus kwa lugha ya Kiingereza, au ni meno yako yaliyotoboka, au haupigi mswaki vizuri, au labda kuna vidonda vidogo vidogo mdomoni ambavyo ndivyo vinavyosababisha harufu mbaya, labda uozo. Sasa sisi tunabaini tatizo. Mfano, kwa sababu tatizo hili kubwa mara nyingi linasababishwa na uchafu ambao unakuwa umebana kwenye meno, tunachokifanya tunasafisha meno kwa kutumia vifaa maalum. Huenda ili neno ukawa sio mara yako ya kwanza kulisikia, kusafisha meno. Tuna njia mbalimbali au njia za kitaalamu tunazotumia kusafisha meno, kuondoa ule uchafu ambao umebana katikati ya fizi na meno. Na hakika huo uchafu hata upige mswaki kwa namna yoyote ile huwa hautoki, kwa sababu umeshakuwa ni mgumu. Ni mpaka pale ambapo tutatumia vifaa maalum ambavyo vinafanya kazi hiyo kuweza kuondoa huo uchafu kwa njia za kitaalamu zaidi. Lakini pia njia nyingine ya pili ni kuziba meno. Mfano, kama meno yametoboka na ndiyo chanzo cha harufu mbaya ya kinywa, ule uchafu unaojaa kwenye meno, sisi kama madaktari au wataalamu wa afya ya kinywa na meno tunasafisha meno yaliyotoboka kwa kuondoa uchafu uliojaa ndani ya jino, halafu tunaziba meno yako. Kwanza unaondokana na tatizo la meno kuoza, halafu pili unaondokana na tatizo la kutoa harufu mbaya ya kinywa. Nafikiri hili litakuwa ni jambo jema zaidi kama wewe tatizo hili linakusumbua, uweze kutembelea madaktari wa kinywa na meno karibu yako au karibu hospitali kwetu Kitonka Medical Hospital tuweze kukuhudumia. Nafikiri unaelewa ni kwa namna gani ambavyo harufu mbaya ya kinywa na meno au harufu mbaya ya kinywa inavunja mahusiano mazuri baina ya watu. Tusifike huko. Huduma zinapatikana, tutakuhudumia vizuri. Karibu sana.